Hii ni gari ambayo imetengenezwa na kampuni ya Alef ambayo kampuni hii imeanzishwa mwaka 2015 na makazi yake ni nchini Marekani, mjini California kule. Kwa hiyo wameonesha gari yao ikiwa ni sehemu pia ya kuonesha kwamba teknolojia ya sasa inawezekana ikahama kwa kufanya usafirishaji wa ardhini kuhamia angani. Yaani magari yanaweza kufanya kazi mbili, kupita kwenye barabara ya kawaida lakini pia kupaa hewani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimefanyika kwenye hii gari, na inaweza kubeba watu wenye uzito usiozidi kilograms 91.
91.
Inamaanisha kama ni watu wawili kila mmoja awe na kilo 45 peke yake. Kizidi hapo mambo yanakuwa mengine.
Sasa hii gari ina maana kwa lugha nyepesi ni gari ambayo inapaswa kutumiwa na mtu mmoja, tena awe na kilo chini ya 90, si ndio? Ina maana mtu kama Shebi Love hapaswi kumiliki hii gari.
Sio mtu mmoja, ni watu wawili na siti mbili. Ina siti mbili.
Sasa mtu wa kilo 45 serious analingana na umri gani?
Wapo hata humu wapo.
Clement mwenyewe anazidi kilo 45, anaweza kufika 47.
Eh, nazidi.
Clement 45 anazidi.
Sasa hiyo itatofautiana kwa sababu hiyo gari sina uwezo pia wa autonomous pilot kwamba inaweza ikajiendesha yenyewe kama inawezekana mmoja akawa na uzito wa kilo 50, alafu mwingine atakayefuata basi awe hata na kilo 30 zinatosha.
30.
Ah.
Yaani hiyo chuma hata waifu hapandi hiyo.
Siende mbali sana.
Yaani lazima abaki tu. Ukiangalia uzito wa waifu na wa kwako man, mimi na sehemu hapo. Dibash, hii chuma itauzwa bei gani na itakuwa ni kwenye nchi zote ama bado ipo kwenye majaribio?
Uwezo wake inaweza kupita kwenye barabara ambayo ina lami iliyonyooka. Pengine ninaposema iliyonyooka sizungumzii swala la kona, nazungumzia yale mashimo mashimo yasiwepo.
Yeah.
Ikipita kwenye barabara mbovu inaweza kuharibika haraka. Lakini pia hii gari inauzwa milioni 780 za Kitanzania. Sasa unaweza kuona inawezekana ukaimiliki hata wewe.
Tunakaa wawili tu milioni 700.
Milioni 700.
Sasa kwa sababu wenyewe ubora wa hii gari ni kwamba endapo umefika kwenye eneo ambapo unaona kwamba kuna kikwazo, kwa sababu unakuta kuna watu huwa wanapataga zile ajali, unakuta anakutana labda na gari jingine ama kuna kisiki mbele yake.
Acheni utani basi.
Sasa ile iko auto, ina maana ikiona kisiki mbele yake ile obstacle haiwezi kuigonga, inapaa.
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 Ndio uwezo ambao imepewa hiyo gari.
Kwamba hata nikienda sehemu kakuta foleni inapaa au?
Inaweza kupaa ikavuka foleni na ikaendelea mbele.
Ah, sasa ni halali milioni 700.
Vipi, imeshaanza kufanya kazi rasmi ama bado ipo kwenye majaribio?
Wamefanya majaribio na video iliyoonekana kwenye mitandao ni majaribio ya kwanza kuonesha gari hiyo itakuwa na uwezo gani, kwa sababu hata wakati inaonyeshwa pale kulikuwa na gari mbele yake. Kwa hiyo ilivyofika kwenye gari ikawa imepaa, imeiruka ile gari, alafu ndo ikaenda kutua kuendelea na safari. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba inawezekana ikawa ni gari ambayo imetengenezwa mfumo wa kuonesha namna gani inaweza kuepuka hizi ajali ambazo zinatokea tokea mara kwa mara, hasa kwa wale watu ambao unakuta anaendesha gari akiwa na stress, kwa sababu yenyewe ina uwezo wa ule wa autonomous pilot, ina uwezekano wa kujiendesha yenyewe ikaamua kupaa kwenda juu ili kuepukana na kile kikwazo ambacho kinakuwa mbele yake.
Yeah.
Yeah.
Kuna utofauti wowote na zile taxi ambazo zinapaa kwenye hii ndinga Dibash?
Of course iko tofauti kwa sababu propela zake zinakuwa chini, na maana kwenye muonekano wa kawaida unaona ni gari ya kawaida.
Tengenezwa.
Ikiwa chini inaweza kwenda kama gari ya kawaida, lakini pia ikianza kwenda juu inakuwa ni gari ya kawaida, lakini inakuwa na msukumo wa zile propela kule chini. Hakuna kinachobadilika ikiwa angani ama ikiwa chini, inakuwa na muonekano wake wa kawaida. Sasa hizi gari nyingine tumekuwa tukiona ikianza kwenda, ikiwa inatembea kwenye barabara ya kawaida, propela yake inajificha, lakini ikianza kupaa juu ina maana propela yake inarudi juu na kwenda kama inavyokuwa helikopta. Kwa hiyo iko tofauti, na ndio sababu hata gharama yake unaona ni kubwa kuliko zile flying taxi. Na tuliona huku nyuma taifa la China lilieleza kwamba lenyewe liko kwenye mpango wa kumiliki angalau flying taxi 100,000. Sasa hii kwa Marekani naona ni kama wamekuja na ushindani kwamba kama nyie mnakuja na flying taxi, sasa sisi tunakuja na flying cars. Ina maana kama kwa upande wa Wachina Inawezekana soko lao hilo la flying taxi lisiwe na nguvu sana, kwa sababu muonekano wa hii gari inaonekana kuwa ni ya kinyamwezi kiasi fulani. Kwamba mtu asijulikane kama gari yake inaweza kupaa. Kama mtu anamkimbiza huko, chap kwa haraka unabadilisha gia na unaanza kwenda hewani.
Unaanza kwenda hewani, unakutana na jam nini, unapanda juu pia.
Ehe.
Lakini kwa namna ambavyo sifa za hii gari jinsi ambavyo zilivyo, namna ambavyo wanataka barabara ziwe nzuri zaidi ili gari zitumike, unaona kuna nafasi Bongo kwa tajiri kununua gari milioni 700 akapata njia ya kupita nayo?
Barabara zipo. Kwa ukienda kama Geita kule, kuna maeneo barabara zimenyooka kabisa yani.
Zimenyooka.
Sasa hivi watu wameanza kumiliki hizi Ferrari, wamemiliki Lamborghini. Inaonyesha ni kiasi gani pia hata Bongo unaweza kumiliki magari ya aina hii.
Ya aina hii.
Licha ya kwamba bado kuna baadhi ya maeneo miundombinu ya barabara haiko sawa, huwezi kupeleka hiyo gari, na si kwa Bongo tu, kuna mataifa mengine hata huko nje.
Korofi.
Hata Marekani kuna sehemu ambapo barabara ni mbovu.
Niache kidogo. Marekani? United States of America. Chini ya Donald Trump. Hapana mara wapi huko kaka?
Sehemu kuna mashimo.
Wanakuja kutusaidia huku Afrika nini?
Sasa mara nyingi unajua picha zinazopigwa nyingi ni hizi ambazo mjini.
Maeneo fulani hivi classic nini, true.
Unaona mtu hawezi kwenda Marekani akaenda kupigia machakani kule.
Ya kabisa. Kwanza unafahamu
Lazima aende kwenye zile ghorofa nini tuone kwamba jamaa yuko kweli yuko mjini.
pale. True that, true that. So kuna uwezekano pia Bongo.
Ya, uwezekano wa kununua gari kama hiyo upo.
Upo.
Kwa sababu pia unawezekana kama watu wamenunua hizo Tesla hapa Bongo na ni magari ya umeme.
Zipo nini, manini hayo, ma Rolls Royce.
Sasa kwa itakuwaje? Kwa sababu hata hiyo gari hiyo Alef pia inatumia umeme peke yake, sio mafuta. Magari mengi ya kupaa, hata hizo flying taxi zote ni za kutumia umeme ambazo zinachajiwa, alafu kisha chaji unarudisha tena kuchaji.
Unarudisha. Tanzania hata drones haturuhusiwi kuzirusha bila vibali. Hizi gari Dibash zinahitaji pilots ama dereva tu kama Jejo mwenye license yake mfukoni?
Hilo ni swala mtambuka kwa sababu kwa kibali cha au tuseme leseni ya uendeshaji au ya driver iko tofauti na leseni ya pilot. Sasa tunavyozungumzia mtu ambaye atakuwa anapaisha gari na atakayekuwa anaendesha kawaida, inaweza ikawa kidogo tofauti. Inawezekana ukazuiliwa kwa sababu sehemu utakapolipaisha labda utazua taharuki kwamba vipi tena, au ni miujiza ama uchawi unatumika. Kwa hiyo lazima tu uwe umeeleza unapolinunua gari sehemu yoyote. Ni utaratibu wa mataifa yote kwamba unapokuwa na kitu ambacho kina utofauti na vitu vingine ambavyo vilikuwepo awali, basi inabidi utoe taarifa kueleza kwamba bwana, mi gari yangu muda wote inaweza ikapaa, kwa hiyo mkiliona msishangae. Kwa watu wa usalama unaweza kuongea nao. Kwa mfano uje nao Kahama, nenda kwa mkuu wa wilaya kajieleze tu mapema bwana, isije ukazua taharuki, watu wakajua ni uchawi, gari inapaaje.
Chuma changu hakina